Tumsifu Yesu Kristu. Mimi naitwa ndugu Felix Kosamu, ndio mwenyekiti wa kamati ya michezo ya parokia na pia kiongozi wa kamati ambayo inasimamia mashindano haya ya Mtakatifu Clara League Cup mwaka 2025. Mashindano haya yameanzishwa mwezi Februari, ambayo alikuwa anazikutanisha timu za kanda. Kwenye parokia yetu tuna kanda 18, kwa hiyo tuligawanya kanda mbili mbili tukapata timu 8. Tumecheza makundi timu 4 4 na sasa tuko kwenye mechi za mwisho sasa ya fainali na kutafuta mshindi wa tatu siku ya leo, na tuna mpango wa mashindano haya yawe endelevu kila mwaka. Kwa hiyo mwakani tutayaboresha zaidi na zaidi na zaidi ili yawe mashindano ya kudumu kwa mwaka mzima, iwe kama ndio icon ya parokia yetu kwenye swala la kukutanisha waamini kwenye michezo.
Labda nini wito wako kwa waamini kushiriki mashindano haya mwakani?
Kwa mwaka huu tumeona mwitikio wa ushangiliaji, kuhudhuria, kutazama kidogo umekuwa hafifu kidogo, lakini tunajaribu kuwahimiza watu mwakani tutakapoyaandaa tena mashindano basi tujitokeze kwa wingi tuweze kushangilia. Na pia changamoto nyingine tuliyokutana nayo ni kwamba ilikuwa watu walikuwa wanachukulia mashindano haya kama ni ushindani zaidi kuliko lengo lenyewe la msingi la kuwavuta waamini kuja kanisani kiujumla. Kwa hiyo walikuwa wanakamiana na nini vitu kama hivyo, na wakati mwingine hata kufikiria kuingiza watu ambao sio waamini wa Katoliki ili kuweza kusaidia timu zao. Lakini hiyo kwa kiasi fulani tumejaribu kuidhibiti ili turuhusu watakaoshiriki wawe ni Wakristo wa Katoliki na pia kuweza kupata watu wengi kuja kutoa hamasa ya kushangilia ili mwakani tuwe na mashindano bora zaidi.